Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara tuliotoka kushuhudia ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la KMC, uwanja ulioko pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Mchezo umeweza kumalizika kwa Young African kuweza kuibuka na pointi tatu muhimu na magoli 4 dhidi ya Tanzania Prisons ambao hawajapata kitu katika mchezo huu wa leo. Magoli yakifungwa kunako dakika ya 13 kupitia mchezaji anayefahamika kama Clement Mzize akipokea pasi safi kutoka kwa Prince Dube, aliweza kuiandikia Yanga bao la kwanza, lakini bao la pili lilifungwa kunako dakika ya 42 ya mchezo mara baada ya Stephane Aziz Ki kupiga faulo na kugonga mtambaa wa panya kama wanavyosema watu ama mashabiki wa soka, na kuweza kurudi uwanjani, na beki wakati wa Young African akaukuta mpira ule na kuumalizia. Ibrahim Bacca akafunga bao la pili katika mchezo huu wa leo. Na bao la tatu lilifungwa dakika 45 ya mchezo kupitia mchezaji ama striker wa Yanga anayefahamika kama Prince Dube akipokea pasi safi kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Na kipindi cha pili kilipoanza, Yanga waliendelea na moto ule ule. Dakika ya 84 ya mchezo, mchezaji ama center back wa Yanga ambaye amekuwa akizifumania nyavu kweli kweli, Ibrahim Hamadi Ibrahim Bacca aliweza kuiandikia Yanga bao la 4 kunako dakika ya 84 ya mchezo. Na mpaka hapo Tanzania Prisons wakawa wamechoka vibaya mno na hawajaweza kuambulia kitu katika mchezo huu wa leo. Na kikosi cha kwanza cha Sead Ramovic kilichoanza leo, golini alianza Abtwalibu Msheri, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Farid Musa, Mudathir Yahya, Prince Dube, Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ndio waliokuwa wameanza leo na wameweza kuipa Yanga kweli au ushindi mkubwa katika dimba la KMC. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi huu mnono? Umeionaje performance ya kikosi cha Yanga katika mchezo huu wa leo? Shuka hapo leo kutoa maoni na toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.